Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za UN tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, moja kwa moja kutoka hapa New York, Marekani. Tunazungumza na mmoja wa watu wa mwanzo kabisa nchini Marekani kuugua ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Kwa upande wa kujifunza Kiswahili, tutasikia maana ya matumizi ya neno muhuni. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo katika mwendelezo wetu ndani ya mwezi huu wa kuzungumza na manusura wa ugonjwa wa COVID-19 au corona, nitazungumza na Bwana Ole Pertet ambaye ni mmoja wa watu wa mwanzo kabisa kuugua ugonjwa huo pindi tu ulipoingia nchini Marekani. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kuelekea siku ya kimataifa ya kumbukumbu na kuwaenzi waathirika wa ugaidi itakayoadhimishwa hapo kesho Jumamosi Agosti 21, leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kumefanyika mkutano wa ngazi ya juu kuwaenzi waathirika hao, ukijikita zaidi katika msaada wa kisaikolojia na ulinzi kwa waathirika. Katika mkutano huo ambao umezungumzia umuhimu wa maudhui ya mwaka huu ambayo ni kuendelea kuwa na mawasiliano na waathirika, umesikia pia maelezo kutoka kwa waathirika mbalimbali wa ugaidi kuhusu umuhimu wa mawasiliano na msaada. Miongoni mwao ni kijana kutoka Kenya ambaye alikuwa mtoto mdogo wakati baba yake alipokufa kwenye shambulio la kigaidi la mwaka 1998 mjini Nairobi. Umoja wa Mataifa unasisitiza kwamba ni muhimu kuendelea kushikamana na waathirika wa ugaidi, kwani wengi mbali ya kunusurika kifo wamepoteza kila kitu na maisha yao kupinduliwa kabisa, hususan wakati huu wa janga la korona au COVID-19. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeonya kwamba mahitaji ya kibinadamu nchini Afghanistan aslani yasisahaulike. Kupitia taarifa iliyotolewa leo na msemaji wa shirika hilo Shabia Mantoo mjini Geneva, Uswisi, UNHCR inatiwa wasiwasi mkubwa na hali ya kibinadamu kwa maelfu ya raia ndani ya Afghanistan na imetaka msaada utolewe ili wanaohitaji wasisahaulike. Shirika hilo linasema hali nchi nzima bado ni tete, ingawa mapigano yamepungua kwa kiasi tangu Taliban kuchukua usukani Jumapili iliyopita. Hata hivyo, shirika hilo limesema athari kamili za mzozo huo bado hazijawa bayana, huku raia wengi wakihofia mustakabali wao. Na watoto bilioni 1 wameelezwa kuwa katika hatari kubwa ya athari za mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa hii leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Ripoti inasema watoto walio hatarini zaidi ni katika nchi za Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, Chad na Nigeria. Na watoto hao bilioni 1 ni karibu nusu ya watoto wote duniani ambao ni bilioni 2.2, na wanaishi katika miongoni mwa nchi 33 zilizoorodheshwa kuwa katika hatari kubwa zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni neno la wiki, na leo tutaelekea BAKITA kusikia matumizi na maana ya neno muhuni. Baki nami.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, katika mwezi huu wa Agosti tumekuwa tukitumia kila Ijumaa kuzungumza na manusura wa ugonjwa wa COVID-19, na leo hapa ninaye Bwana Ole Pertet, mkazi wa hapa Marekani, ambaye ni mmoja wa watu wa mwanzo kabisa kuugua ugonjwa huu. Ya nini niandikie mate na wino uko hapa. Karibu Bwana Ole Pertet.
Asante sana Bwana Arnold.
Ndio.
Nashukuru.
Nimefurahi kukutana nawe na ninafahamu kwamba ulipitia katika hizi panda shuka za corona. Ilikuwaje pale ambapo Marekani imepata wagonjwa wa kwanza na wewe ni mmoja wao?
Haya, ni kweli hapo mimi nilipata haya maradhi ya corona Mwanzoni kabisa ilikuwa wakati wa mwezi wa tatu mwaka wa 2020,
Mwaka 2020.
mwaka 2020. Sasa hapo hata madaktari wenyewe hawakuwa na habari kwamba corona ni nini wala nini, walidhani labda ni homa sijui ni nini, lakini homa ambayo si ya kawaida hata kidogo. So mimi nilipopata hayo maradhi nilianza na fever,
Kwa maana ya homa.
homa ndio homa, lack of appetite ya chakula,
Ile kukosa hamu ya chakula,
yes, sikuwa naye, na the worst thing ilikuwa ni kawaida ujiwezi kabisa, unasikia maradhi tu, fatigue,
unasikia mwili umechoka kabisa.
kabisa, nilikuwa nimechoka sana. Yeah, so ndio hivyo sasa nilipogonjeka ikawa ni kulala tu, hata utaki kula, utaki kufanya nini. Ndio kisha tukaita ambulance, nikapeleka hospitali ya kwanza ambayo iko hapa downtown Manhattan, inaitwa Bellevue. Hiyo ni hospitali ya umma. Sikuwa niende huko, lakini vile ma ambulance zimejaa ikabidi nipelekwe kule. Sasa kupelekwa kule ilikuwa imeshona kabisa, imejaa. Sasa hawa jamaa wakaniweka hapo siku 3, kisha wakaniregesha nyumbani, bado ni hiyo maradhi. Sasa mimi nikamuuliza daktari, sasa unanituma nyumbani nikafe ama nini? Yeye akawa anacheka. Mimi nikamwambia hii si mambo ya kucheka bwana. Yeah. Ingawaje alinipeleka pia nyumbani. So nilipoenda nyumbani mimi nilikuwa nimesha give up. Yeah, nimeona sasa hakuna dalili ingine ya kupiga hii kitu. So nikakaa tena siku nyingine 4 nyumbani na hizo temperatures, high temperatures. Ndio sasa during that time my son, my daughter wakasema hapana, wakaita ambulance wakiwa kwao. Ndio ikaja ikanichukua ikanipeleka sasa ile hospitali nilikuwa na stahili ambayo inaitwa NewYork Presbyterian Hospital ambayo ni safi sana. Hapo ndio sasa vituko vilianza. Nikawekwa chumba cha kwanza hapo, ilikuwa hata hawajali kama wewe ni mwanaume ama ni mwanaume, mnawekwa pamoja, mnagawanywa tu na nini ile curtain inaitwa nini, pazia peke yake.
Wanaweka mapazia tu kati ya wanaume wanawake, manake nafasi hazitoshi sasa.
Yeah. Hazitoshi, watu wamejaa kila mahali, hata kwa hallways,
Katika makorido haya nini.
kwa corridor zote hizo. Sasa mimi pale hiyo chumba cha kwanza, ule mama akaaga, ikabidi wanitoe hiyo chumba, nikaenda chumba chingine ndio wasafishe pale.
Mtu ambaye ulikuwa naye karibu hapo ndani akafariki dunia, sio?
Akaaga, nikimuona anaaga hapo. Haya, mi bado niko hali mbaya pia, nikamwonea huruma, nikaenda rumu nyingine, jamaa mwingine pia naye akaaga, kahamishwa tena. Sasa hapa nilikuwa naona kama kuna mtu anatafutwa sijui nani.
Unajiona unafuata wewe sasa.
Hapo huyu akaaga. Haya, nikaenda rumu ya tatu. Sasa rumu ya tatu pale, jamaa moja naye, huyo alikuwa mwanaume, I think jamaa alikuwa ametoka Jamaica. Huyo jamaa naye wanamwambia oxygen yake haimfai, it doesn't help him, haimsaidii. So ndio akaanza kumwambia atapata respirator na ventilator. Akasema oh, inachukua muda gani? Hakuwa anaelewa kwamba hiyo inaweza kuwa hata mwisho wake, because unaingia kwa comatose. Sasa huyo jamaa ndio wakati huo ndio na mimi nilianza kusikia vizuri, nikaambia na madaktari na nitakaa siku 2 hapo niangaliwe, alafu niende nyumbani. Huyo jamaa naye pia hali yake haikuwa mzuri, akaaga,
Naye akafariki dunia.
akafariki dunia. Mimi ndio basi, baada ya kukaa siku 5 pale, daktari wakasema niko sawa, mwili wangu ukakubaliana na oxygen, ndio nikaregea nyumbani.
Na baadaye sasa ndio ukapona. Hapa katikati kumekuwa na unyanyapaa ama watu wanaogopa mtu kama ameshaugua ugonjwa wa COVID-19. Wewe ulikutana na hali kama hiyo?
Wakati huo haikuwa hiyo stigma, inasema nini Kiswahili?
Unyanyapaa.
Unyanyapaa haikukuwa nao kwa sababu kila mtu alikuwa amegonjeka. Yaani hii mji yote ilikuwa tu ni maambulance, magari za polisi kama hiyo unaisikia saa hizi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye angeweza kumchekelea mwingine ama kumfanyia mzaha. Kila mtu alikuwa amegonjeka. Iwapo hakuna watu walikuwa wanajua nini, ndio baadaye sasa wakajua ni corona. Matibabu yale tulikuwa tunapata unapewa ya malaria, hawana jawabu ingine, ifanye kazi ama isifanye.
So hakukuwa sana na hiyo inaitwa nini? Unyampa.
Unyanyapaa.
Yeah, hiyo stigma hakukuwa naye.
Lakini hali ikoje sasa hivi watu unapowaambia kwamba wewe uliugua COVID-19 ama corona?
Actually siku hizi nimekuwa kama umegraduate wewe sasa, kwa sababu sasa umepata zile antibody. Watu wengi sasa hata wale wakugonjeka nikiongea nao wananiambia afadhali hata mimi ningengonjeka nisifaulu. Nawaambia hiyo unachukua chance kubwa sana, unaweza ukaishia.
Kwamba ndio wangekuwa wamepata kinga. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kilikuponya?
Mimi na hakika kitu moja ambaye iliniponyesha mimi ni ile oxygen peke yake. Kusudi nilipowekewa oxygen nikasikia maisha yanaanza kurudi. Kwa hivyo kama singepata ile oxygen, and that time level yangu ilikuwa imefika 77. Kawaida inafaa kuwa 90%, 90.
90 ya.
Yeah. So yangu ilikuwa imeteremka sana, lakini nilipopewa oxygen mwili kaanza kurevive. So kama sikupata oxygen ingekuwa shida, labda singekuwa hapa leo.
Na umezungumza kitu hapo ukisema kwamba kuna watu ambao sasa hivi ukikutana nao wanakuambia bora hata wangeugua wao ili wapate kinga. Kwa hiyo swala la kinga ni swala muhimu ambalo sasa hivi linazungumzwa hasa baada ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na afya duniani WHO pia kupitia mfumo wa COVAX na taasisi nyingine duniani sasa hivi zinasambaza chanjo duniani. Lakini kuna watu ambao bado wana imani potofu kuhusu chanjo na wanazikataa. Wewe una maoni gani kuhusu hiyo?
Ukweli kuna watu wengi sana ambaye wana hizi zinaitwa conspiracy theories ambazo wanaamini kwamba hizi chanjo zimeundwa kumaliza wa Afrika sijui nini, na wengi wao wamekataa. Alafu kuna hii group ingine ambayo hawaamini chochote kinachofanyika na serikali. Lakini mimi ningewaambia jamani, tafadhali chukua chanjo, kwa sababu New York hii ilikuwa watu wote wamegonjeka. Sasa hali sio mbaya sana, na wale watu wamepewa chanjo wana chance ya kutokufa na kupunguza maradhi wakati wamepata corona ya pili. Mimi mwenyewe bado sijapata ya pili, lakini nishachanjwa mbili za Moderna.
Ndio.
Ndio Bwana Arnold, yes.
Sawa sawa. Na kwa hivyo umezungumza na watu wa hapa Marekani. Vipi kuhusu walioko nyumbani ambao sasa chanjo ndio zinaanza kwenda barani Afrika?
Huko kuna changamoto nyingi sana kwa sababu kama Kenya hasa, na niliona ule minister mwenyewe anaskagu anasema eti ICU beds zimejaa, oxygen ndio hiyo shida. Na nimeona hata kwa mtandao watu wengi wameaga dunia kwa sababu ya ukosefu tu wa oxygen, kitu kidogo. Kwa hivyo ningesema kwa hizi serikali zetu za Afrika tuwe tuna manufacture things kama oxygen, kwa sababu hiyo pia inaweza saidia mtu asife. And other than that, lazima tujaribu kuwa na kinga zetu sisi bila kutegemea nchi za nje. Kusudi sasa kama hata uwe tajiri uwe maskini, hizi corona haichagui. Na hakuna wale watajiri watakuja hapa Amerikani ama Europe. Sasa unatibiwa pale pale. So ni muhimu sana tutengeze mahospitali zetu na tujipange. Ndio.
Yeah. Asante sana Bwana Ole Pertet kwa kuwa nasi na kukaa nasi kuzungumza nasi uzoefu wako kuhusu COVID-19.
Shukrani sana Bwana Arnold, nimeshukuru sana kuwa hapa na salamu nyingi kwa wana EastAfrica wote, DaresSalaam, Nairobi, Kampala, kila mahali.
Ndio. Asante sana. Na leo ni Ijumaa, kwa kawaida tunajifunza Kiswahili na leo tunajadili neno muhuni. Neno muhuni unalifahamu?
Mimi vile ninavyojua kwa Kiswahili yangu chache, najua muhuni ni jambazi. Au sio?
Ndio. Sasa mimi na wewe pamoja na watu wengine tutajifunza leo. Tunaelekea katika Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, ambako tunajiunga na mhariri mwandamizi Onni Sigalla kutuchambulia maana na matumizi ya neno muhuni.
Kuna maneno ya kawaida ambayo yalipaswa kuwa yanatumika katika jamii kwa maana nzuri, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo sasa yameanza kubeba maana ambazo si nzuri sana katika jamii kutokana na mashiko na jinsi ambavyo jamii inayatumia. Mathalan, neno muhuni. Neno muhuni kwa sasa hivi linamaanisha mtu ambaye ana tabia mbaya, lakini pia lina maana ya mtu ambaye anapenda kukaa katika magenge ya watu, na mara nyingi mtu huyu anakuwa labda hana mahali maalum pa kuishi na kadhalika.
Lakini pia muhuni, na kwa maana hasa ambayo ilikuwa ikimaanisha hivyo wakati huo, muhuni ni mtu ambaye hajaoa wala kuolewa.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, na bila shaka tutaendelea kuonana kwa sababu tuko hapa hapa New York bila shaka.
Asante Bwana Arnold, nashukuru sana.
Asante sana. Na basi unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, piga picha wangu ni Lea Mushi, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na weekend murwa.